Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema serikali haitahitilafiana na mikutano ambayo imepangwa na viongozi wa Azimio la Umoja hapo kesho. Wakati huo huo, amewahakikishia viongozi hao wa upinzani usalama wakati wa maandamano hayo, japo ameonya dhidi ya ukiukaji wa haki za Wakenya wengine, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Siku moja kabla ya muungano wa Azimio kuandaa mkutano katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akisema serikali imewapa kibali cha kukongamana, ila
Demonstrations, picketing, and all manner of airing of grievances, meetings and assembly must be peaceful.
Kindiki akionya kuwa japo serikali haina haja ya ajenda ya mkutano huo wa Jumatano, haki za Wakenya ambao hawana nia ya kujiunga nao zitazingatiwa. Kindiki akiongeza kuwa watakaozua vurugu watakiona cha mtema kuni, jinsi wezi waliokuwa wakihangaisha wakazi Nairobi walivyokabiliwa.
While I want to confirm that the government will not be engaged in any obstruction or resistance of people who want to lawfully picket, demonstrate or assemble. We are on high alert and we are fully engaged to ensure no Kenyan limits the rights of another Kenyan who is not participating in this activity by way of trying to interfere with their businesses, their activities, or their peace.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa kidini wamewashauri viongozi wa Azimio kutafuta mbinu nyingine ya kuwasilisha ujumbe wao pasi na maandamano.
Concerned about the rallies that has been called by the Right Honorable Raila Odinga. And we feel that as much as he may have concerns and he may have some concerns and issues that he may want to share, and he has rights, we feel that it would not be appropriate to hold those rallies during this season, especially during Christmas season.
Vinara wa Azimio wamesisitiza kuwa mkutano huo utaendelea kama ulivyoratibiwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.